Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Kilimo ni sekta yenye ukuaji unaovutia sana nchini. Leo tunajifunza kilimo cha umwagiliaji wa matone na faida zake. Kilimo cha umwagiliaji ni teknolojia muhimu sana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwani mabadiliko ya tabia ya nchi ni mtiririko wa mfumo wa mabadiliko ya hali ya hewa yanayochukua muda mrefu au mfupi na kusababisha hali mbaya ya hewa. Dunia inashuhudia mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi yanayosababisha uhaba wa mvua na hatimaye kuleta upungufu mkubwa wa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Umwagiliaji wa matone ni mfumo au teknolojia ya kisasa ya kumwagilia mmea kwa kutumia matone ya maji kwa muda husika, ambapo bomba dogo huundwa kwa kuwekwa matundu madogo madogo kwa kuzingatia mmea ulipo kwa ajili ya kuupa maji mmea muda unaohitajika. Umwagiliaji huu unaweza kuendeshwa kwa mashine au kwa mkono. Umwagiliaji huu pia unaweza kufanyika kwa mazao yaliyo mengi ikiwemo ya mboga mboga, matunda na nafaka. Kilimo cha umwagiliaji ni teknolojia muhimu kwenye kilimo, japokuwa ukuaji wa kilimo cha umwagiliaji uko chini kwa takriban 10% hapa nchini. Kwa sasa serikali na wadau wanaopendekeza wakulima kufanya kilimo cha umwagiliaji ili kuepuka utegemezi wa mvua za msimu ambazo zinaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo basi, tunapenda kuwashauri na kuwashawishi Watanzania kufanya kilimo cha umwagiliaji na kutumia teknolojia ya umwagiliaji wa matone. Na sasa tusafiri pamoja mpaka Mafinga, tukutane na mkulima akielezea kuhusu kilimo cha umwagiliaji wa matone.
Kwa jina naitwa Galus Kaguo, ni mwalimu wa shule ya msingi Itulavanu iliyoko kata ya Ikongosi, tarafa ya Ifwagi, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Muda wangu wa ziada huwa najishughulisha na kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha kilimo kinachoitwa VASA ambacho kipo kijiji cha Itulavanu. Tunashughulika na kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda. Tumepata semina juu ya matumizi ya umwagiliaji wa njia ya matone, ambapo maji yanayotumika ni kwa kiwango kidogo sana, alafu mmea unapata maji yanayohitajika kwa muda sahihi, kwa sababu kilimo kingine hiki cha umwagiliaji unaweza ukamwagilia maji ukaweka mengi zaidi au ukaweka maji pungufu. Kilimo hiki cha matone kinaboresha mazao, mavuno yanakuwa mengi kwa sababu maji yanayohitajika na mmea yanatumika vile ipasavyo. Maji hayazidi wala hayapungui. Maji yanafunguliwa kwa masaa, kwamba baada ya saa moja mmea unakuwa tayari umepata yale maji ambayo yanahitajika. Kwa hiyo mavuno yanakuwa ni mengi. Pia tumejifunza mbinu za kuzuia magonjwa ili yasishambulie mazao. Tumefundishwa na wadau mbalimbali wa kilimo. Katika kikundi chetu tupo wana kikundi 15. Kati ya hao 15 wanawake ni 8 na wanaume ni 7. Katika hiki kilimo cha matone tumeshafundishwa mbinu mbalimbali, kwanza za uandaaji wa shamba, na kilimo kinachopendekezwa katika hiki kilimo chochote kile, hata kama sio cha matone, ni kilimo cha matuta. Tunatumia kilimo cha matuta kwa sababu kunakuwa na kina cha kutosha cha udongo, hivyo inakuwa ni bora zaidi. Tumefundishwa namna ya kuandaa udongo kwa ajili ya uatikaji kwenye vitalu, na kwenye vitalu tunawatika kwa kutumia tray. Tunatumia tray ili mimea mizizi ile isitawanyike, mizizi ile inakusanyika eneo moja, kiasi kwamba hata unapopanda mizizi yote inatumika vizuri. Unaweza ukapanda hata mchana, jua linawaka saa 8 ukapanda, hakuna mmea utakaoharibika. Baada ya hapo itafuata umwagiliaji kwa njia ya matone, utunzaji, kuzuia magonjwa na tiba mbalimbali. Tunataraji kwanza katika shamba letu tutapanda mtama kuzunguka shamba ili kuzuia wadudu ambao wanaweza au magonjwa yanayosababisha uharibifu wa mmea. Tunataraji katika kikundi chetu tupate mavuno ya kutosha. Baada ya mavuno ya kutosha, tunataraji kila mmoja baada ya mwaka mmoja au miaka miwili, kila mmoja awe na shamba la eka moja ambalo atamwagilia kwa njia ya matone ili apate mavuno mengi na atoe elimu ya kutosha, familia yake iweze kuinuka, ipate kipato cha kutosha, lishe ya kutosha, aweze kusomesha watoto wake, aweze kujenga nyumba zake kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.
Kilimo cha umwagiliaji wa matone kuna faida nyingi kama vile mgawanyo wa maji katika mmea ni sawa, mmomonyoko wa udongo ni mdogo sana, hupunguza gharama za wasaidizi shambani na matumizi ya maji yenye mafanikio. Ili mfumo wa umwagiliaji ufanye kazi vizuri, ni muhimu sana kufahamu vitu vinavyotengeneza mfumo huu ambavyo ni: 1. Pampu. Hii inafanya kazi ya kuvuta maji kutoka kwenye chanzo cha maji na kupeleka shambani au kwenye tanki au sehemu ya kuhifadhia maji. 2. Chujio au filters. Chujio zinachuja maji ili takataka na vitu vingine visiingie kwenye mfumo wa umwagiliaji na kuleta shida kama kuziba matundu. 3. Valvu. Kuna valvu zinazozuia maji kurudi nyuma ya mfumo, hasa mgandamizo wa maji unapokuwa mdogo. 4. Valvu ya kuangalia mgandamizo wa maji. Ni muhimu sana kuangalia mgandamizo wa hewa, maana ukizidi unaweza kuathiri matundu na kupasuka kwa mfumo huo. Chanzo cha maji ni muhimu sana ili kuhakikisha shamba linakuwa na uhakika wa maji muda wote. Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Vifuatavyo ni vitu vya kuzingatia kabla ya kuanza umwagiliaji wa matone. 1. Topografia. Huu ni umwagiliaji wenye mafanikio. Hakikisha eneo lako lipo tambarare. Hata kama mteremko utakuwepo, uwe mteremko wa wastani. Pia zingatia sana sehemu ya kuweka chanzo cha maji. 2. Ni muhimu sana kujua aina ya udongo kama ni tifutifu, kichanga au mfinyanzi. Hii itakusaidia mkulima kujua uwezo wa aina husika ya udongo wa kuhifadhi maji ardhini. 3. Mgawanyo wa maji. Ni lazima maji yawe ya uhakika. Kwa kuzingatia hilo, inatakiwa eneo husika liwe tambarare au mteremko kiasi kuruhusu mgawanyiko sahihi wa maji.
Hapa tunao kwenye kikundi chetu tunao maafisa ugani ambao wanatufundisha mbinu za kilimo bora, mbinu za umwagiliaji, mbinu za upandaji, mbinu za uandaaji wa matuta na namna umbali wa kupanda shina hadi shina na mstari hadi mstari. Maafisa ugani ni muhimu sana kwa wakulima. Tena hata kwa idadi waliopo ni wachache, wanatakiwa wawe wengi zaidi. Kwamba afisa ugani anatakiwa atoe elimu ya nadharia nje ya shamba na elimu ya nadharia shambani na vitendo akiwa shambani. Kwa hiyo anapofanya na mkulima moja kwa moja shambani, kutoka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, mkulima anakuwa amepata elimu ya kutosha, anaweza akatenda ye mwenyewe na anaweza akawasaidia na watu wengine, kwa sababu maafisa ugani ni wachache.
Kama afisa ugani, shughuli yangu kubwa ni kuwatembelea wakulima kwenye mashamba na kujifunza mbinu wanazozalisha zile za kienyeji na kuwaambukiza mbinu za kisasa ambazo nimetoka nazo kwenye mafunzo mbalimbali kwenye hasa hasa ni taaluma ambayo nimeipata chuoni. Kwa hiyo napita mle kutambua matatizo ya hawa wakulima na kuwashauri ni namna gani ya kuweza kuendeleza kilimo chetu ili kuongeza kipato ambacho kitawasaidia kwenye matumizi yao ya nyumbani pamoja na huduma zingine za kijamii kama afya na kusomesha watoto. Kwa hiyo sana sana tunachukua teknolojia ambazo tumezipata kutoka chuoni na kupata kwenye mashirika mbalimbali ambayo tunafanya nayo kazi, kwa maana yale yanayojihusisha na kilimo. Katika kutembelea wakulima kwa siku natembelea wakulima sita mpaka 10. Na ukichukua takwimu hiyo ya 6 mpaka 10, maana yake kwa mwezi natembelea wakulima 24, ambao kwa mwaka ni kama wakulima 240. Huduma za ugani, huduma za kwanza ni namna ya kuwaelekeza wakulima ni namna gani ya kutumia viuatilifu katika kupambana na wadudu wanaoshambulia mazao yao. Pia ni namna gani ya kuadapti ama kupokea mbinu mpya za uzalishaji kwenye kilimo ili kuendeleza kilimo. Tatu, kupokea mbinu mpya za uzalishaji wa mifugo mbalimbali. Changamoto ambazo tunakutana nazo kwa wakulima wengi hasa hasa ni kwenye matumizi ya pembejeo za kilimo. Wakulima wengi wanatumia mbegu za asili badala ya mbegu hizi za kisasa. Pia wakulima wengi wanafuga kiasili badala ya kufuga kisasa. Hii nayo ni changamoto ambayo tunakutana nayo tunapopita humo kwenye maeneo yao. Tunajitahidi kuwaelekeza namna gani ya kutengeneza mabanda mazuri kwa ajili ya mifugo yao, kama mfano kuku, nguruwe na ng'ombe. Mabanda mazuri ya namna ya kuzalisha mbegu, hasa hasa hizi mbegu za mboga mboga kama hizi za vitunguu, nyanya, nyanya chungu pamoja na mazao ya chakula kama mbegu za mpunga.
Na moja ya changamoto zilizokuwepo kwenye sekta ya kilimo ni utaalamu wa maafisa ugani, mbinu za kisasa za kilimo kwa wakulima wetu imekuwa ni changamoto. Miundombinu imekuwa changamoto, ushirikishaji wa wakulima na connection kati ya wakulima na mashirika ya utoa huduma nayo imekuwa ni changamoto. Sasa kwenye kozi hii kwa ujumla tutakuwa tumekava baadhi ya mambo katika kuondoa hizi changamoto za wakulima kupitia hawa maafisa ugani. Hii tunafanya hivyo kwa sababu tukijua kwamba maafisa ugani wana cover wakulima walio wengi, na ndio sasa hivi tunawa empower, tunawapa nguvu katika teknolojia mbalimbali ambazo tumeziandaa. Katika moja ya teknolojia ambazo tunaikava kwenye hii kozi ni moja, kilimo cha matone, good agriculture practice tunasema, tunakava kilimo cha njia bora za kutunza mimea, kwa jina lingine tunasema IPM. Zote hizi tunazikava kwenye hii kozi, na lengo kubwa ni kuwaimarisha wa maafisa ugani waweze kwenda kutoa huduma bora kwa wakulima. Kwenye kilimo biashara, changamoto kubwa kwenye kilimo biashara ni swala la umwagiliaji. Na kwenye umwagiliaji, njia bora ambayo inaweza kuwaondoa wakulima kwenye tasnia hii na kuwafanya waendelee mbele ni kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone. Kwenye kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone tunawafundisha kuanzia kuplan, kudesign hadi kwenye ufungaji wa kilimo cha matone. Na hii itawawezesha kwenye kilimo biashara wao wakulima ambao watapata hizi huduma watakaweza kufikiwa na hawa maafisa ugani waweze kwenda na baadhi ya wakulima wengine ambao wanatumia kilimo cha mvua. Unajua tunapokuja kwenye kilimo cha mvua kila mtu anaotesha na mwisho wa siku bei inashuka kwa sababu kila mtu anakuwa amezalisha kwa wakati huo. Sasa basi kwa kilimo cha matone, mkulima anaweza kuzalisha wakati wote wa mwaka. Mkulima anatumia maji vizuri, mkulima anatumia asababishi uharibifu wa mazingira. Mkulima anaweza kuzalisha mara tatu au hadi mara tano ya mtu ambaye analima kwa kutumia kilimo cha kawaida. Vile vile kilimo cha matone inasaidia katika kuwawezesha wakulima kuweka mbolea kirahisi, kupambana na magonjwa, hali kadhalika kupata mazao yaliyo mengi na bora zaidi.
Tunapenda kuishauri jamii kutumia mfumo wa umwagiliaji wa matone kwa sababu ni mfumo rafiki wa mazingira na pia hii ni teknolojia ambayo inafanya vizuri kwenye nchi nyingi kama vile Misri na Israel. Teknolojia hii itasaidia sana wakulima kuwa na uhakika wa mazao kwa mwaka mzima, kwani hakuna msimu katika kilimo cha umwagiliaji wa matone. Kuna baadhi ya sababu zinazosababisha mazao hafifu ya mazao ambazo ni pamoja na sababu za kimazingira, sababu za kiutamaduni, tatizo la maji na umwagiliaji, pamoja na afya ya mazao kupitia kuzuia wadudu waharibifu wa mimea. Wadudu waharibifu wa mimea wanachangia sana kupunguza uzalishaji katika maeneo mengi na kuathiri hali ya kiuchumi ya wakulima. Tumsikilize mtaalamu akielezea mambo mbalimbali kuhusu kilimo cha umwagiliaji.
Hii teknolojia ya drip irrigation au kilimo cha matone ni kizuri sana kwa wakulima kwa sababu kwanza kinasaidia kumanage eneo kubwa, akafanya mtu mmoja kwa muda mchache. Na hii teknolojia inarahisisha kwa upande wa kuweka mbolea. Unaweza ukaweka mbolea kwenye mfumo ule wa drip, maana drip ile ina mfumo ambao unaanzia kwenye pampu alafu unakuja kwenye drip ambazo zina matone. Kwenye pampu kule kuna eneo unaweza ukaweka mbolea ikawa inakuja moja kwa moja shambani bila kufanya ile manual kwa kuweka kidogo kidogo kwenye kila mche. Pia drip inatakiwa jinsi ya kuifanya shambani, inatakiwa kuwa nayo kwa ukaribu ili iweze kugundua nini kilichopo shambani, shida iliyopo shambani, ili kujua matatizo yaliyopo shambani.
Maafisa ugani wao wanatambua kabisa kwamba katika eneo hili, katika zao hili, mkulima anaweza akapata kiasi fulani. Yaani wanatufundisha namna ya kuandika matumizi na mapato ya shamba ili kuona faida ni kubwa kiasi gani. Kwanza kuna kazi tunayofanya mezani kuandika utunzaji, uandaji, gharama zinazotumika katika aina fulani ya zao kwenye utunzaji mpaka kuvuna, faida tunayopata. Kwa hiyo unatoa kutoka mavuno uliopata au faida ulioipata, unatoa kwa matumizi, unaona kuna faida. Basi unapanga kwamba hili zao ndio nilime zaidi ambalo lina faida zaidi. Kwa hiyo maafisa ugani ni muhimu sana kwa wakulima. Tena ikibidi kila kijiji kiwe na afisa ugani kuliko kuwa kwenye kata. Maanake wanawatembelea wakulima mara chache chache, sio kwa muda wote ambao mkulima anamhitaji afisa ugani. Changamoto ambazo wakulima wanakutana nazo ni nyingi, lakini baadhi yake ni kwamba kwanza, elimu ni duni, elimu alionayo ni ndogo, hawatambui zao gani wapande kwa muda gani na kwa nini wapande kwa wakati huo. Jambo la pili ni swala la magonjwa. Hawatambui ni hata kama wakielimishwa kwamba dawa fulani itumike kwa muda fulani, changamoto wanayokutana nayo ni wale watengenezaji au wauzaji wa zile dawa. Unakuta wanakuuzia dawa feki. Dawa hii inatakiwa ifanye kazi hii, ukileta shambani haifanyi vile ambavyo inatakiwa ifanye. Jambo lingine, tuna tatizo la umwagiliaji, yani upatikanaji wa maji sahihi kwa muda ambao yanatakiwa. Kama tungepata au wakulima wangeelimishwa juu ya umwagiliaji na upatikanaji wa maji, wangeweza kupata mavuno zaidi. Jambo lingine, udongo tunaoutumia haujapimwa. Hilo nalo ni tatizo. Unaendelea kupanda zao fulani zao fulani, au tumia mbolea fulani mbolea fulani, kumbe lile zao kwenye ule udongo umeshachoka, aina ile ya zao haufai. Na pili, kwa sababu udongo haujapimwa, tunaletewa mbolea, tumia DAP, tumia urea, tumia keni. Je, udongo umepimwa kwamba huu udongo unafaa utumie aina fulani ya mbolea? Kwa hiyo tunashauri au tunaomba serikali itoe msaada wa upimaji wa mashamba, yale mashamba aidha ya vikundi aidha kwa mtu binafsi, ili anapopanda ashauriwe kwamba udongo huu kuna asidi kwa wingi, panda zao fulani na utumie mbolea fulani kwa kipimo fulani. Hapo wakulima wanaweza wakaja wakapata mafanikio. Shida nyingine ni maafisa ugani wachache.
Hawatoshelezi mahitaji ya wakulima.
Tumsikilize mtaalamu akielezea baadhi ya changamoto anazokutana nazo.
Changamoto ambazo tunapatana nazo wa maafisa ugani tunakutana nazo humo kwenye kazi, kwanza ni vitendea kazi. Vitendea kazi vya shughuli zetu za kilimo imekuwa ni tatizo kwa maafisa ugani. Pili, tuseme usafiri, kwa maana ya kwamba unakuta mtu unakava eneo kubwa, hauna usafiri, kwa hiyo kutembea kwa mguu kwamba wafikie wakulima wote wapate elimu kwa wakati inakuwa ni ngumu kutokana na hiyo mazingira ambayo upo nayo. Kikubwa sana ambacho naona ndicho kikubwa ni mazingira yetu ya kazi, kwamba mazingira ya kazi hayajawa rafiki sana kwa ajili ya kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Hivyo nashauri serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo waangalie kwamba hii sekta ya kilimo au hawa watumishi wa kilimo wa maafisa ugani wana nafasi kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu jamii tunasema nchi yetu asilimia kubwa wananchi ni wakulima. Kwa hiyo tukitengeneza mazingira ya hawa watu ambao ndio key, tunasema ni kama ndio ufunguo kwa hawa wakulima, wawe na mazingira rafiki kufanya kazi na wakulima, basi tuna imani kwamba hali ya mkulima kipato chake kitaenda juu na kelele zingine za ukosefu wa ajira nini na nini zitakuwa hazipo kwa vijana, kwa sababu tayari sisi tukiwa mazingira tutafikia watu wengi kwa wakati.
Kwenye hii program tunasema kwamba ukizalisha biashara, ukizalisha mazao ukashindwa kuuza, basi kosa sio soko, kosa ni wewe umezalisha bidhaa katika wakati sio sahihi na kwa muda sio sahihi na quality ambayo sio sahihi. Kwenye hili basi, kwa kutumia kilimo hiki biashara hasa hasa cha umwagiliaji kwa kutumia njia ya matone, inamwezesha mkulima kupanga ili aweze kuzalisha wakati unaohitajika, kwa muda unaohitajika na quality inayohitajika na soko. Kwa mfano sasa hivi watu wengi, kwa sababu mvua zinaanza kunyesha, kila mtu anaenda kupanda. Kwa maana hiyo tunaenda kulijaza soko la walaji. Kwa hiyo tunapoenda kulijaza soko walaji ni wale wale, tunaenda kulijaza soko, na ndipo hapo tunakwenda kuona kwamba walaji ni wale wale, soko ni lile lile, tunaenda kulijaza soko. Mwisho wa siku bei inashuka.
Ni vyema wakulima wafuate kanuni bora za kilimo ili kupunguza madhara ya wadudu shambani, na pia tunawashauri wakulima kutumia viuatilifu vya kuua wadudu pale tu inapohitajika. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa ya kilimo cha umwagiliaji wa matone, pia kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika juhudi zao za maendeleo. Kuweka matandazo shambani kunasaidia sana kupunguza mionzi ya jua inayoenda moja kwa moja kwenye mmea. Hivyo, teknolojia hii ni nzuri sana hasa maeneo ya pwani na kanda ya kati kutokana na jua kali na joto lililopo.
Mimi nadhani kitu ambacho ili kifanyike ili wa maafisa ugani hao wawe kweli maafisa ugani ambao wanataka tupate kuwasaidia wakulima kuondokana kwenye hili janga la umaskini na tuwasaidie wakulima kuongeza vipato vyao, basi nadhani serikali ijipange kwenye kitengo cha kuwapatia vitendea kazi maafisa ugani, hasa hasa usafiri na baadhi ya vifaa vidogo vidogo kwa ajili ya utendea kazi. Kwa upande mwingine, tusiangalie tena upande wa serikali tu peke yake, na vile wadau wengine wa kilimo nao tuweke nguvu kama tunavyofanya wadau wa mboga na matunda, kuwaimarisha hawa kuwaimarisha hawa maafisa ugani wetu ili waweze kuwafikia wakulima walio wengi.
Ninachoshauri watu wengi wajiunge kwenye vikundi, kwa sababu elimu inatolewa vizuri na mabwana shamba au maafisa ugani tunapokuwa kwenye kikundi. Mnafundishwa kwenye kikundi watu wengi kwa wakati mmoja, ukitoka hapo unatawanya elimu. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi ajiunge kwenye kikundi ili apate elimu. Baada ya elimu ataweza kwenda kufanya yeye mwenyewe peke yake, hasa hasa vijana. Na kingine, ushauri kwenye upande wa serikali, unakuta kwamba Kijana amemaliza digrii yake, wanamwambia aende shambani. Huko shambani anaenda akafanye nini? Akalime. Hicho kilimo na utaalamu nacho. Wamepunguza lile somo la kilimo kutoka shule za msingi hadi sekondari. Kama hilo somo lingerudishwa, lile vitendo wanavyofanya shuleni, yale mazao wanayoyaona, wanafurahi, anatamani kwamba baada ya elimu yangu na mimi nikazalishe kilimo cha namna hii. Lakini unapokuja kumfundisha na digrii yake, unamrudisha shambani, bado uitikio wake unakuwa ni mgumu. Na ndio maana wengi wanataka ajira, sio kujiajiri wao. Ninawashauri wakulima wenzangu wajiunge kwenye vikundi, watumie kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji kina faida nyingi. Kwanza, unapanga ni zao gani ulime, lini na kwa nini ulime zao hilo kwa wakati huo. Unaangalia soko lake likoje. Tumezoea kulima kilimo ambacho tunategemea mvua, lakini kwa njia ya umwagiliaji, ndugu wakulima, mnaweza mkaendesha kilimo hiki mwaka mzima. Mvua zinapofika wewe ukawa unapumzika, huhitaji kujihangaisha sana. Mkulima, jitahidi kujiunga kwenye vikundi, jitahidi kujiunga na kilimo hiki cha umwagiliaji kwa njia ya matone.
Vijana tuone kilimo kama fursa katika maisha, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana kilimo cha zao lolote ambalo katika eneo lililopo ukishaona linafaa kwa kuuza ni fursa. Kwa mfano katika hapa shambani ni zao la nyanya ambalo kwa kiasi kikubwa linasaidia sana katika kuinua kipato. Tuchukue teknolojia ambazo tunapata kwa kupitia simu zetu. Kuna teknolojia nyingi na tunaweza kujifunza pia hata kwa kupitia simu, maana kule kuna jinsi ya kumanage zao zima kwa kupitia simu zetu. Kwa hiyo tuache kukaa vijiweni, tuache kufanya mambo ambayo hayana msingi, maana kilimo kinainua kipato chetu.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za mfumo wa umwagiliaji wa matone. Gharama hizi zinaweza kukusaidia ama kukupa mwongozo kwenye mradi wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Kipindi hiki kimeandaliwa kwa ushirikiano mkubwa na Feed the Future Tanzania, mboga na matunda. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program.